وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Okay, karibuni tena ndugu zanguni katika mada yetu. Nilikuwa naelezea kwamba watu wanauliza kwa nini Waislamu mnasema mnafunga na wakati wa kawaida ilikuwa mnakula asubuhi, mchana na usiku, masaa mlo mitatu kwa uchache, na sasa hivi mnakula vile vile, mnafunga, mnakula usiku maghrib, mnakula isha ile mkitoka tarawih ama saa 4, tena mnakula saa 10. Wanasema tofauti iko wapi sasa? Mbona mmebadilisha tu nyakati za kula? Yaani nyakati zile zile tatu ambao ukiwa ukila wakati wa mchana umezigeuza tu, umezileta huku sasa usiku, unakula tena usiku, alafu mchana unakuwa umekaa na njaa. Sasa tofauti inakuja, iko tofauti kubwa, kwa sababu wakati ule ilikuwa tukila mchana, asubuhi, mchana na usiku, ilikuwa usiku tunalala, usiku wote ni kulala. Na safari hii tunakula ile usiku, usiku wote tunakula, na usiku huo pia tunafanya ibada, kwa maana kwamba unaswali maghrib, unaenda kwenye mawaidha, unaenda kwenye tarawih takriban mpaka saa 4. Saa 4 ya usiku ile ukila kidogo unapumzika kidogo ile kuchoka na tarawih, unaamka saa 8 ama saa 7 kwa tahajjud, unaswali tena sala cha usiku mpaka saa 10, almost masaa mawili matatu. Ukishafika saa 10 unafanya dua, unafanya witr, imeshakaribia sala asubuhi, hamna kulala tena. Kwa hiyo unakula ile chakula chako, kisha kula direct unaendelea kuwa msikitini ama mahali pako ulipo, unaswali sala asubuhi mpaka asubuhi. Na isitoshe ukishaswali sala asubuhi, kwa wale wanaofanya kazi unaenda tena kazini. Kwa hiyo tofauti iko kubwa sana. Tofauti inakuja kwa mchana, wale watu ambao wanaofanya ni kulala mchana mzima, ndio unakuta lile lengo halijapatikana. Lakini kama mtu anakuwa anaenda kazini, anakuwa mchana mzima anatumia energy nyingi sana. Kwa hiyo kile chakula alichokula saa 10 usiku ndio ilikuwa akiba yake kumsaidia kuweza kufanya kazi, kwa sababu Uislamu tunafunga na tunafanya ibada zingine zote kama kawaida. Kufunga si punishment. Watu wanatakiwa wajue Mtume ametuletea hii hali ya kuwa ni rehma kwetu, akisema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kufunga ni afya na si adhabu. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri unapofunga kwamba ni adhabu, na kuanzia asubuhi. Kuna baadhi ya watu asubuhi wakishaamka wanasema saumu ya leo iko kali sana, na ni saa 2 asubuhi ama saa 3. Na mtu huyu huyu wakati mwingine wa bila saumu anakaa mpaka mchana saa 7 ajala, anafanya kazi zake. Ah, leo nimekuwa busy bana, sijala chakula, nitaenda kula saa 7 ama nitakula saa 10, na hafeel kitu. Kwa hiyo utakuta haya masuala ya kufunga they are more of psychological, ni iko zaidi kisaikolojia kwamba kesho nafunga. Sasa unaanza kuisense ile njaa na kuileta. Lakini kama ukisema kufunga mbona ni kitu cha kawaida, utafunga na wala utasikia njaa na mambo yote yataenda. Na unapofanya kazi wakati umefunga, lengo linapatikana. Kwa sababu gani? Digestion ya vyakula vilivyokuwa viko stored, vimehifadhiwa, ndo vinaanza kutumika. Kwa maana ya kwamba chakula cha zamani ambacho kilikuwa kimekaa tumboni kinakuletea matatizo, kinaanza kusagishwa, kinatoka kile kibaya, unaenda chooni, na kile kingine kilikuwa kizuri kinaingia kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo unavyoenda mpaka mwezi mzima unabakisha, unamaliza mwezi unakuta umesafisha mwili wako wote, uko katika hali ya nadhifu. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema tofauti yetu kati ya sisi na Mayahudi na Manasara ni katika suhur, ni chakula cha usiku, kwani wao ilikuwa hawali suhur. Cha kushangaza, wao hawali suhur na funga yao haikuwa ifanani na sisi. Wao walikuwa wanafunga, funga ya wakati wa nyuma ilikuwa iko tofauti sana. Kuna wale ambao walikuwa wakifunga kwa chakula wanachokipenda. Kwa mfano, wewe chakula unajiangalia, leo mimi napenda chakula gani? Napenda nyama na wali. Kwa hiyo unafunga kula nyama, utakula ugali, utakula mchicha, utakula chapati, utakula mihogo, utakula viazi. Mimi napenda maziwa na viazi. Unasimama kunywa maziwa na viazi. Lakini sisi tunafunga kwa maana hatuli chochote. Kwa hiyo lazima tule chakula ili tuweze kufanya ibada zingine, kwani kufunga si kulala, wala katika kufunga haturuhusiwi kuacha kufuata kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema kama mtu, if a person takes the name of Almighty Allah when he enter his house and when he gets out, mtu akitaja jina la Mwenyezi Mungu anapoingia katika nyumba yake Na anapotoka na anapokula. Satan tell his companion, shetani anawaambia marafiki zake, let us go, twendeni jamani, nyumba hii leo there is no room for you to pass the night in his houses without calling the name of Almighty Allah. Kwa hiyo anasema hakuna room ya kuingia. Kwa hiyo jamaa, manake hakuna pakulala hapa, hapalaliki leo, chakula wala pakulala hakuna. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu amemtaja Mwenyezi Mungu wakati anapotoka kwenye nyumba na wakati anaporudi na wakati anapokula chakula pia anamtaja Mungu, na anapolala analeta dua. Na hadithi nyingine imekuja, Mtume sasa anasema mnapoenda katika vitanda vyenu safisheni vitanda vyenu kabla hamjalala. Haya, leo tunaambiwa katika kitanda unaweza kuwa kuna wadudu wanaong'ata, inaweza kuwa kuna bakteria, inaweza ikawa kuna wanyama wabaya kama mashetani. Kwa hiyo Mtume anatuambia kung'uteni kitanda yenu kabla mjalala. So hadithi hii anasema, but if he does not remember the Almighty Allah and he's eating without mentioning the name of Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu kama hamkumbuki Mwenyezi Mungu wala hamtaji majina yake wakati akila, shetani anasema leo tumepata pakulala, tumepata pakula. Kwa hiyo anafurahi. Kwa hiyo atalala kwenye nyumba yako na atakula chakula chako, mtakula wote. Na hadithi hii amepokea Imam Muslim. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema the holy wakati walikuwa kila chakula masahaba sita, watu sita, masahaba zake sita walikuwa katika kijiji, wakaja kuja ili wale na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema walivyokuwa kile chakula, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagundua, akawaambia, if he had taken the name of Almighty Allah, the same will have sufficient for you and the others. Anasema kama hawa watu aliwaona wakila lakini hawajashiba. Hadithi hii katika Bukhari na Muslim. Anasema kama hawa watu wangemtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wangemtaja Mwenyezi Mungu na kujikinga shetani, chakula walichokula ingewatosha. Lakini kwa kuwa hawakumtaja Mwenyezi Mungu, wamekimbilia tu kula chakula, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, chakula tumekula hakijatosha. Ndio Mtume akawaambia hiyo ni kwa sababu haujamtaja Mwenyezi Mungu. Haya ni masuala ya spiritual. Hadithi kama hii hapa, wasiokuwa Waislamu wanaweza wakashangaa, vipi mimi nisipomtaja Mwenyezi Mungu chakula hakinitoshi? Kwa maana ya kwamba what are the relationship between mentioning the name of God and food to be sufficient? Mahusiano yako wapi kumtaja jina ya Mungu na chakula kuwa kinashibisha? Kuna mahusiano gani? Mbona hakuna mahusiano? Sasa sisi tunasema huyu ni mbora wa mitume. Mambo aliyotuambia yale ambayo ya zamani hayajagundulikana, mengi 90% yameshajulikana kwamba ni kweli na yamekuwa proved even scientifically. Wasayansi wenyewe wamegundua kwamba haya maneno yanasema mtume ni kweli. Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi sana alituambia na saizi imekuja kuonekana. Kwa mfano, zamani wakati tungekuwa tuko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu mtu akwambie Sheikh Yunus, una mdudu anakutembelea hapo kwenye shati lako. Ama sasa hivi namwambia mtu, lakini hatuna sayansi ya teknolojia, nakwambia kuna wadudu wanakutembelea kwenye shati lako hilo, wengi sana, karibia 30. Bila shaka utasema huyu mtu ni kichaa au ni mwendawazimu ama amepagawa. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo ilikuwa hakuna chombo cha kuangalilia kuona hizo bakteria katika mwili wa mwanadamu. Leo hii tuna kitu kinaitwa microscope. Microscope inakusaidia kuona bakteria wale ambao hawawezi kuonekana katika macho yetu ya kawaida. Kwa hiyo ukimulika namna hii unaona kuna wadudu kweli wako kwenye shati lako. Tena unaweza ukaitupa hiyo shati. Sasa Mtume alisema zamani sana, akiwaambia watu semeni maneno fulani kujiepusheni na shetani. Shetani hatumuoni, lakini Mtume ametuambia. Sasa tunasema kama Mtume amesema chakula ambaye hakitaji jina la Mwenyezi Mungu hakina baraka, kwa maana unaweza kupata matatizo. Na leo hawa wanasayansi wamekuja kutuambia kuna wadudu wanatutembelea katika manguo yetu, na zamani kwa tunajua hakuna. Sasa hii ni enough evidence ya kuprove kwamba Mtume Muhammad anaongea mambo ambayo yalifichikana, ni lazima tuamini. Ndio maana Qur'ani ikasema waumini ni wale ambao yu'minuna bilghaib.
Hawaamini tu mambo ya kawaida ambayo physical appearance inaonekana, bali wanaamini yaliyofichikana, kwa maana ya kwamba hayo yaliyofichikana yanataka dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu ni nini, ni ana imani, ndio kuamini. Ndio maana sharti ya Muislamu ili uwe muimani, nguzo ya kwanza ni ya imani yenyewe. Nguzo ya kwanza ya nguzo sita za imani, ya kwanza ni kuamini itself, ni kuamini. Kwa nini? Sababu kuna mambo yaliyofichikana, na mambo yaliyofichikana haya yako mengi sana na yanataka dalili za nguvu kuthibitisha kuwepo kwake. Leo tunaambiwa kuna baadhi ya bakteria ambao walikuwa wakichomwa na temperature ya 100 centigrade hawezi kumalizika, kama hao walikuwa katika nguruwe. Nguruwe ana wadudu ambao ukiwaweka katika moto hata ile temperature ya 100 centigrade haiwamalizi, kwa maana kwamba nyama utaifanya nyama iwe nyeusi iwe mkaa ili uweze kuila. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hajatuharibia, hajatuharimishia mambo isipokuwa ametuharamishia mambo mahabaith, na hajatuhalalishia kitu isipokuwa ametuhalalishia mambo ambayo ni tayyibat, ambayo ni mazuri. Kwa hiyo na tunasema ghaib katika lugha ya Kiarabu wanasema kullu shay'in ghaba anka fa huwa alghaib, yani kitu chochote ambacho kimekupita wewe, kimekufutu, hujakiona, hiyo ni ghaib, ni kitu kilichofichikana. Na ndio maana sisi Waislamu tunaamini mambo yaliyofichikana, kwa kuwa Mtume ametueleza sallallahu alaihi wasallam mambo mengi ambayo ni kweli na tumeprove kuwa ni kweli. Basi hata hili anatuambia kwamba shetani atakula na sisi tusipotaja Mwenyezi Mungu, basi tunamwamini kwa sababu yale yote aliyosema ni yalikuwa ni makubwa zaidi kuliko hili la shetani. Waqul qawli hadha wastaghfiru li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم وعلى النبوة خاتم من الغيث الهطول، روحي في ذات تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى